Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tuendelee, tuendelee.
Wa Young Africans na Namungo, tupatie namba.
Yanga bwana wanaenjoy sana ushindi rafiki yangu. Na ushindi wao unakuwa ushindi mtamu kwa sababu wanashinda na hawaruhusu magoli. Hivi unajua baada ya kufungwa na Ihefu, Yanga wameenda mechi 9 mfululizo eh?
Unasemaje?
Mechi 9 mfululizo bila kupoteza mchezo.
Bila kupoteza.
Yes, na katika mechi 9 hizo mechi 8 wana clean sheet. Ni mechi moja tu walioruhusu goli 2 dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Na walishinda 3-2.
Yes.
Lakini tokea hapo ni clean sheet juu ya clean sheet, yani wewe kwanza mechi ya Yanga inapoanza maana yake huku kuna sifuri. Alafu huko kwa Yanga sasa mbele ndio weke magoli na iwe moja, ziwe mbili, ziwe tatu. Kwa hiyo kitu inawapa confidence na ndio maana unaona wanapata confidence hata wakina Job kwenda kushambulia kwamba ulinzi tunao, tukaongeze nguvu kushambulia ndo afunga magoli kama vile.
Yeah.
Na tukienda kwenye takwimu sasa, mashuti ambayo Yanga walipiga jumla 14, 7 on target, 7 off target, wakati Namungo walipiga mashuti 6 tu, matatu off target, matatu on target. Yanga walitengeneza nafasi 7, 2 wakazitumia, Namungo nafasi 4 hawakutumia hata moja. Nafasi kubwa 4 Yanga walizipoteza, nafasi kubwa 2 Namungo wakizipoteza. Lakini kwa upande wa umiliki mpira Yanga hiyo sio swali kwao. Yaani kumiliki mpira kwao ni kama tu kunywa chai asubuhi. Pasi 579 zilipigwa dhidi ya pasi 265. Pasi ambazo au mpira ambao ulipoteza Yanga miguuni kwao, kwa lost possession mara 65 dhidi ya 63 ya Namungo. Walipiga cross 14 dhidi ya cross 8. Dribbles walifanikiwa 15 wachezaji wa Yanga, 10 kwa upande wa Namungo. Interception walifanya mara 18 Yanga, mara 21 Namungo. Hapo maana yake katikati palitibuka kwelikweli, kuna muda unaona Namungo alichukua mchezo, Yanga wakawa wanafanya kazi kubwa kwenda kudefend na walihimili. Yaani kuna muda unaona kabisa Yanga hapa anaweza karuhusu goli, lakini unaona walikuwa matured enough kwenda kuzuia hizo pressure. Lakini waliondoa hatari 4 Yanga, 5 kwa upande wa Namungo, saves zikiwa 4 kwa upande wa Namungo. Diarra kufanya save yoyote, mipira yote ilikuwa akiiokota tu. 12 mipira kugombania ambayo Namungo alishinda ya juu, 6 kwa upande wa Yanga. Lakini Mayele alitengenezewa nafasi 3 na zote alizipoteza, akipiga mashuti 7, 5 off target, mawili on target, na nafasi kubwa tunaikumbuka aliyopoteza. Yaani alikuwa amesha relax, anaona tayari nimeshamfunga nani Dida, na akawa ameweka ule mpira nje.
Dida.
Lakini pia bado anaongoza akiwa na goli 15 na ni mchezaji ambaye katika wachezaji wote Tanzania ndo ambaye anaongoza kupiga mashuti mengi katika lango, akiwa na mashuti jumla sasa ni 64 na goli 15. Aziz Ki alitengeneza nafasi 3 akipiga mashuti mawili, moja on target na likawa goli, na sasa ana goli 5 na assist 2 katika mchezo 17. Lakini Diarra bwana yeye amefikisha clean sheet ya 13 eh.
Yeah.
Yes, lakini akiwa na clean sheet 4 mfululizo katika michezo hii. Hii ni rekodi ambayo aliiweka katika nyuma kabla ya Azam na ameiweka tena sasa hivi. Kwa kama mchezo ujao atapata clean sheet tena, maana yake utakuwa ni 5 mfululizo na atakuwa amejiwekea rekodi. Na rekodi hiyo anashikilia wawili tu Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye na Jonathan Nahimana. Alifanya mwanzoni kabisa wakati Namungo wameanza ligi. Lakini ya mwisho ndio hiyo mechi 9 mfululizo. Mimi nilimuongezea tu kama alikuwa anaifurahia, lakini kamuongezea nyama kwamba si mechi 9 tu mfululizo, lakini clean sheet 8 ndani yake. Kwa hiyo ni timu ambayo wameshazoea ushindi, timu ambayo wanazuia vizuri, wameongezewa usajili, lakini bado unaona wale ambao wameshikilia namba bado wapo. Kwa hiyo pia mbali na ugumu wa mechi, lakini Yanga ameshinda na ana elements za ubingwa mpaka sasa. Unamuona kuna mechi unaona kabisa hii mechi ule moto ambao ulipelekewa Yanga kipindi cha pili, unasema ongeza hata kupata sare wale nani, lakini Yanga kashinda. Kwa hiyo hongera kwao, na kwa takwimu hizi Yanga amedeserve kushinda.
Bana Mr. Verbs kutoka Temeke kwa Ziziale anasema ni kuongezea hapo na kukumbushe kwenye takwimu hapo kwamba kwenye rekodi zako uweke sawa kwamba Yanga ndio timu pekee msimu huu ambao tangu ligi imeanza mpaka sasa hakuna mchezo umemaliza bila ya kufunga goli.
Nilishaziweka hapa. Nilitoa hapa.
Anasema kwa leo nikukumbushe urudie tena.
Hapa ni naongea kila siku sasa.
Anasema urudie tena.
Ah, basi ngoja nirudishe. Yanga ndo timu pekee ambayo imefunga goli kila mchezo, iwe imeshinda, iwe imesare au imepoteza, wamefunga goli.
Au imepoteza.
Amefurahi.
Amefurahi.
Que je dois reconnaître tout sincèrement que le match était d'abord difficile parce que l'adversaire a fait une bonne prestation.
Tunashukuru kupata pointi 3 na mechi ilivyokuwa ilikuwa mechi ngumu, hata kama hatukucheza vizuri, lakini umuhimu tumepata pointi 3.
On dans ce match, malgré les trois points, c'est le seul On a très mal joué, la vérité. Et je sais pourquoi on a très mal joué, parce que l'objectif aujourd'hui, il n'était pas uniquement de gagner les trois points, mais aussi de donner du temps de jeu à des joueurs qui ont été blessés, absents pour plusieurs raisons.
Na pia haikuwa sana malengo, haikuwa sana kucheza kupata pointi 3, lakini ilikuwa kuwapa muda wa wachezaji wengine wale ambao walikuwa majeruhi kuintegrate baada ya kutoka kwenye majeruhi yao, kama hivyo wakina Aucho, Shua Boy, Juma na wengine, hata Azizi pia anaenda na anarudi kidogo kidogo.
Par rapport au prochain match qui va arriver, s'il ne joue pas aujourd'hui, il va avoir du temps de jeu.
So kitu kama na hicho ndio kimesababisha pia uchezaji wetu haukuwa kabisa kama huwa tunavyocheza.
Et c'est risqué qui ça a impacté sur notre Néanmoins, on a gardé ces joueurs, par exemple comme Aucho, comme Juma, comme Boy, qui étaient absents presque match.
Na pia tuna mechi zingine ambazo tunaandaa, lazima wale wachezaji ambao walikuwa majeruhi tuwape nafasi ya kucheza mechi kama na hiyo, ili waanze kurudi taratibu, ili mechi ambayo inayokuja waende wacheze, sababu wasingepewa nafasi kwenye mechi kama na hiyo
Et Boy, malgré que Aziz joue en train de reprendre, il n'est pas 100%. On a voulu lui donner le maximum de temps pour avoir du temps de jeu et de rythme de jeu. Ceci, certainement, ça a impacté sur
isingekuwa rahisi wa integrate kwenye mechi ambayo inayokuja.
la qualité de notre jeu.
Ndio maana unakuta hatukucheza kabisa kama tunavyocheza.
Donc, il ne faut pas paniquer, il ne faut pas avoir peur. C'est des périodes qui arrivent à tout le monde.
So tunaomba mashabiki wasipaniki kutokana na jinsi tulivyocheza.
Surtout lorsque l'équipe elle a eu deux blessés, elle continue à avoir des blessés parce qu'oubliez pas qu'on a encore des blessés qui n'ont pas été ici aujourd'hui.
Hiyo ndio sababu ambayo imesababisha tucheze kwa kiwango hicho.
Donc tout cela fait que la prestation n'était pas vraiment bonne.
Nafikiri kipindi cha kwanza tuliwaruhusu sana wapinzani kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma, kwa hiyo hiyo ilitupa wakati mgumu sana. Lakini cha pili pia na sisi jinsi ya kujenga mashambulizi yetu kuanzia nyuma ilikuwa tatizo. Goli wamekuja wamelipata obviously katika set play. Inasikitisha kwamba goli inakuja katika set play, kitu ambacho hatukutarajia, lakini ndio hivyo. Kipindi cha pili tulisema inabidi tuanze kwa press kwa juu, na nafikiri tukaanza kupata mafanikio again. Simple goal tumewapa goli rahisi tena, kwa hiyo nao ikatuvunja moyo, lakini better performance kipindi cha pili. Katika goli la kwanza ambao Yanga amepata ni lack of organization. Tulishindwa kujipanga upya ukizingatia kwamba moja ya center back wetu Maliki alikuwa ametoka nje ameumia. Kwa hiyo nafikiri la kwanza lack of organization, la pili na yenyewe first half hatukucheza sana. Second half yes we played better, na ndio ambavyo tunavyotaka. Lengo letu ni kwamba tuweze kucheza namna hiyo. Kama tungecheza vile angalau nusu ya kipindi cha kwanza kama vile tulivyocheza kipindi cha pili, na natumaini tungeweza kupata chance nyingi zaidi.
Bwana Dennis Kitambi huyo kocha wa Namungo FC akizungumza, lakini awali kabisa umetoka kumsikiza Nabi kwa tafsiri murwa kabisa kwa Kiswahili, umepata kuelewa kile ambacho alikisema. Nimeona comment hapa YouTube, ni Innocent Mamba anasema ila kocha wa Yanga mjeuri, kila mechi anakupiga alafu anasema hajaridhika na kiwango. Ujeuri uliokithiri, anasema hivyo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.